Ambacho tumekuja kuzungumza leo. Watanzania tunapikaje na ni kwa nini watu wengi ambao sisi tumejaliwa uwezo hatujui, hatuulizi, hatuna udadisi kuhusu namna chakula tunachokula kinavyopikwa na athari ya namna tunavyopika. Kwa leo tuko kuzungumza kuhusu kupika. Kupika ni tukio pekee, ni moja ya matukio machache yanayowaunganisha Watanzania wa hali zote. Ukienda kwenye nyumba ya tajiri kuliko wote hapa Tanzania, kuna jiko na kunapikwa. Ukienda kwenye nyumba ya fukara, kuna jiko la mafiga matatu mara nyingi na kunapikwa pale inapowezekana. Kwa hiyo wote tunapika. Tofauti ni namna tunavyopika na athari ya namna tunavyopika. Na hapo ndipo inaanza kuonekana tofauti ya wenye nacho na wasicho nacho. Wale wenye nacho wakipika, unasikia harufu ya chakula ndani ya nyumba kinachopikwa, unasikia harufu ya viungo eh? Wale wasicho nacho kukipikwa, unasikia harufu ya moshi, usikia harufu ya chakula kwanza. Wale walicho nacho wanaweza wakapika wakiwa na marashi na wakaondoka kwenda kwenye shughuli nyingine baada ya kupika. Wale wasicho nacho wakipika mavazi yao yananuka moshi. Wale walicho nacho wanaweza kupika vizuri kabisa bila wasiwasi. Wale wasicho nacho wakipika lazima watoe machozi, wapige chafya. Ndio tofauti iliyopo, sababu wengi wanapikia kuni na mkaa ambayo inatoa moshi, na ule moshi ambao unatoka wakati wa upikaji wa Watanzania walio wengi ni moshi wenye sumu. Ukitaka kujua kwa nini ule moshi una sumu, naamini baadhi yenu ninyi mnatoka vijijini au mmefika vijijini, mmeenda kwenye jiko la kawaida la nyumbani kule kijijini, jiko la kuni. Majiko yetu mengi kule vijijini, ukifika pale juu ya jiko kuna kichanja, na kile kichanja mara nyingi kina mazao, kuna mahindi au mihogo, na mahindi yale yanawekwa ni mahindi ya mbegu au yanatunzwa kwa ajili ya wakati wa njaa. Sasa sijui kama mnafahamu kwa nini yanawekwa juu ya jiko pale. Kuna mtu anafahamu? Ili yasiliwe na nini? Wadudu, si ndio? Ndio maana anawekwa pale kuhifadhiwa ili yasiliwe na wadudu. Kwa nini ukiweka mazao juu ya moshi ule hayaliwi na wadudu? Kwa sababu ule moshi ni nini? Ni sumu. Na mara nyingi unakuta yale mahindi au mazao yametengeneza rangi gani? Nyeusi, sio? Ule weusi. Sasa kama ule moshi ni sumu ya kuhifadhi mazao na yanafanya yale mazao yanakuwa meusi, ule moshi una tofauti gani na moshi unaoingia kwenye mapafu? Si ndio ule ule? Maanake ni kwamba mwanamke kijijini na mtoto anayekaa pembeni yake wakati wa kupika, mapafu yao yanaingia moshi ule ule unaotengeneza weusi, ndio? Maana ni kwamba Watanzania walio wengi, kwa sababu asilimia takriban 90 ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa, maanake ni kwenye upikaji wanameza sumu inayojaa kwenye mapafu yao, kwa sababu yale mazao tunayoona pale juu yametengeneza weusi yamekaa pale msimu mmoja au miwili au mitatu, lakini upikaji ni miaka yote. Unakuta mama amepika kwa miaka 20. Sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima tulijue kwamba kuna kukosekana kwa Haki hapa kwa namna ambavyo tunapika. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu kwanza, ukiangalia, ukifanya uchambuzi wa matumizi ya nishati hapa nchini, utabaini kwamba asilimia 72 ya nishati yote hapa nchini inatumika majumbani. Haitumiki viwandani, haitumiki kwenye usafirishaji, inatumika majumbani. Na huko majumbani haitumiki kupoza vinywaji wala kupoza hewa, inatumika kupikia. Na asilimia 8 tu ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi ya kupikia isiyotoa moshi unaoangamiza afya yao. Na vile vile asilimia 63.5 za nishati yote inayotumika majumbani ni kuni na asilimia 26.2 ni mkaa. Kwa ukipiga ni karibu asilimia 90. Sasa athari ni nini? Kama nilivyoeleza, kwanza ni afya, na atazungumza hapa Dr. Chale kwa kirefu na kwa kitaalamu. Na sio afya tu za Watanzania, lakini pia hata mzigo kwenye mfumo wa utoaji huduma za afya hapa nchini, kwa sababu asilimia 70 sasa hivi ya magonjwa hapa nchini ni magonjwa yasiyoambukizwa, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa vituo vyetu vya afya vya kutoa huduma za afya hapa nchini vinaelemewa na mzigo mkubwa wa utoaji wa huduma za afya kutokana na namna mojawapo ni namna tunavyopika vile vile. Kwa hiyo tutalizungumzia hilo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Watanzania zaidi ya 33,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na kupumua moshi unaotokana na namna tunavyopika. 33,000. Kwenye kapigeni hesabu Watanzania wanakufa kwa ukimwi, wanakufa kwa ajali kwa mwaka. Utaona hawafikii hii namba. Ni namba kubwa mno. Na kuna athari za mazingira na nyinginezo. Lakini vile vile ukiondoa hiyo, kina mama na hasa watoto wa kike vile vile wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta nishati ya kupikia. Wengine zaidi ya masaa 6 kwa siku porini. Na huku wanapokuwa porini, wanapotumia ule muda, maana yake wamepunguza muda wa kupata elimu au kufanya shughuli nyingine za uzalishaji mali vile vile. Na pia huko porini wanakutana na dhahama mbalimbali na matukio ya kwa Kiswahili tunaita GBV, gender based violence. Matukio ya kubakwa, kufanyiwa fujo yanazidi kuongezeka kadri kina mama wanavyoenda porini wenyewe kutafuta kuni. Lakini mbaya zaidi, hizi kuni wakati mwingine mvua zinanyesha kwa muda mrefu kwenye baadhi ya mikoa. Unakuta mvua inanyesha wiki 3 mfululizo, na maana yake kuni kavu hazipatikani. Maana yake ni kwamba kina mama wakirudi nyumbani wanashindwa kupika, na kinachotokea ndani ni kwamba kina baba wanakasirika. Kwa na kwenyewe pia kuna unyanyasaji wa kijinsia unaotokana na kukosekana kwa nishati ya kupikia ya wakati wote. Kwa hiyo sasa sisi tunaamini kama Wizara ya Nishati na kama serikali kwamba tatizo hili ni kubwa sana. Naomba nirudie, tatizo la namna tunavyopika ni kubwa sana kuliko ambavyo tunalijua, kuliko ambavyo tunalikubali, kuliko ambavyo tunalijadili. Naomba nirudie tena, tatizo la namna Watanzania tunavyopika ni kubwa mno kuliko tunavyolizungumza, kuliko tunavyolichukulia hatua. Tatizo hili linahusisha mazingira, linahusisha afya, linahusisha masuala ya jinsia, linahusisha masuala ya usawa katika jamii kati ya wanawake na wanaume, watu wa vijijini na wa mijini, wenye kipato na wasio na kipato. Kwa hiyo lina nyanja nyingi mno. Sisi kama Wizara ya Nishati, hii kitu ya kupikia inaitwa nishati, nishati ya kupikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba swala hili lipo katika, ni mtambuka, linahusisha wizara na taasisi nyingi, lakini sera ya nishati ya mwaka 2015 ambayo inasimamiwa na Wizara ya Nishati inatoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Nishati kuchukua hatua za kuwawezesha Watanzania kupata nishati safi na salama na kwa bei wanayoimudu. Kwa hayo ni maelekezo ya kisera kwetu sisi, na bahati mbaya yamekuwa hayajafanyiwa kazi. Kwa sisi tunaanza sasa safari ya kuanza kuyafanyia kazi maelekezo hayo ya kisera, na hayapo tu kwenye sera ya nishati, lakini pia kwenye maazimio mbalimbali ya kimataifa na mipango ya ajenda za maendeleo ya kimataifa. Mkiangalia malengo ya maendeleo endelevu, lengo namba 7 SDG 7 pia linatoa maelekezo hayo. Swala hili tukifanikiwa litaongeza ustawi wa Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Tofauti ya kupika kwenye moshi kwa maisha yote na kutopika kwenye moshi ni kubwa mno kiustawi sana, ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukitaka kuitendea haki kazi tuliyopewa ni kuingilia kati katika eneo hili. Na kwa msingi huo basi tunataka tuanze mjadala wa kitaifa ambao utakuja na suluhu ya namna Watanzania tunavyopika. Nafahamu kumekuwa na jitihada mbalimbali hapa na pale, nyingine zikichagizwa na mlengo wa mazingira na kadhalika. Lakini sisi tunataka tufanye kazi kama serikali nzima ikiratibiwa na Wizara ya Nishati kuanza safari ya kupata majawabu ya kudumu ya kuondokana na matumizi ya nishati ya kupikia inayoathiri afya, mazingira na kuleta athari nyingine. Tuliangalia kwamba kuni na mkaa unaleta athari kwa mazingira. Tulitazama katika ujumla wake vile vile, kuanzia fursa za kiuchumi, masuala ya kijinsia, haki, usawa, afya na kadhalika. Tunataka a comprehensive view ya namna tunavyopika hapa nchini. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo ya kuanzisha mjadala wa kitaifa kuhusu nishati ya kupikia ambao itatupelekea sasa kutambua changamoto zilizopo, athari zilizopo kwa kina, lakini kubwa zaidi ni matokeo, ni kuweka mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria, mifumo ya kikodi, mifumo ya kiutawala kupambana na changamoto hii na kuwaondoa Watanzania katika matumizi ya nishati inayoathiri afya yao. Naomba nirudie. Matokeo ya mjadala huu wa kitaifa, mazungumzo haya ya kitaifa, ni kuweka mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria, mifumo ya kiutawala, mifumo ya kikodi au kifedha ili kuwezesha Watanzania kuondokana na matumizi ya nishati hii ya kupikia inayoathiri afya yao. Kwa hiyo nimezungumza sasa kwa ujumla kuhusu madhumuni ya kwa nini tunafanya hili jambo kwa ujumla na maelekezo ya kisera na kimipango ambayo yamekuwepo. Niseme tu kabla ya mazungumzo ya kitaifa, sisi kama Wizara ya Nishati tumeanza jitihada, kwa sababu isidhaniwe kwamba tumekurupuka. Katika bajeti yetu ya Wizara ya Nishati iliyosomwa mwezi wa 6 bungeni, ukienda kuisoma tumeorodhesha vipaumbele 12. Moja ya kipaumbele ni jambo hili. Kwa hiyo hatukuamka na kusema hili jambo sasa twende nalo. Tumejadiliana ndani ya wizara, tukaona ili tufanye kazi ile inayotarajiwa na Mheshimiwa Rais na Watanzania, tuingilie kati kwenye eneo hili. Kwa kuanzia tumetenga shilingi milioni 500 kwa wakala wa nishati vijijini kwa ajili ya kuanza harakati za kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi na salama. Hii ni mwezi wa 6, na baadaye mimi nikaanza kufanya ziara ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama.
Kwa hiyo kwenye sisi wizara yetu, Wakala wa Nishati Vijijini REA ndio itakuwa taasisi inayosimamia jambo hili. Kwa hiyo matokeo sasa ya kuongeza matumizi ya nishati safi na salama, kwanza kama nilivyosema, tutaondoa mzigo kwenye mfumo wa utoaji wa huduma ya afya hapa nchini. Tutaboresha maisha ya Watanzania kiafya, kiuchumi na kijamii. Tutatengeneza fursa za biashara na ajira kwenye nishati mpya vile vile. Lakini pia tutawezesha ustawi wa wanawake na ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za maendeleo kwa ukamilifu kama ambavyo inastahili. Kwa hiyo kongamano hili na mazungumzo haya ya kitaifa yatafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi huu Novemba katika ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa siku mbili, na mgeni rasmi atakayeongoza mazungumzo hayo ya kitaifa atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na tutafanya hapa Dar es Salaam, lakini tutakuwa na mikoa mitano ambayo na yenyewe itashiriki kwenye kongamano, kwenye mazungumzo haya katika maeneo yao. Tutakuwa nao, siku hizi kuna teknolojia katika mkutano huu, lakini wao wakiwa katika mikoa yao. Tutafanya hivyo kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa. Sasa watu wanasemaga huaga kuna mikutano, makongamano mengi na nini hayaeleweki, lakini hili la kwetu ni mahususi na limetengenezwa kwa msingi wa kutafuta majawabu na lina madhumuni matano. Dhumuni la kwanza ni kufahamu hali ya sasa ilivyo ya nishati ya kupikia na masuala ya kupikaji nchini kwa ujumla na kupata uelewa wa pamoja kwa wadau wote. Kuna dhana kwamba tunajua tu jinsi watu wanavyopika, lakini wadau wote wa ndani ya serikali na nje ya serikali ni muhimu wote tukapata uelewa wa pamoja kuhusu changamoto, hali halisi ya kupika hapa nchini. Kwa hiyo kutakuwa na mazungumzo yatakayotupisha huko. Pili, kubadilishana uzoefu, ujuzi na fursa zitakazoweza kuondokana na kutatua na changamoto za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia nchini. Kwa sababu kuna wenzetu ambao wamefanikiwa, kuna mahala ambapo mifumo ya sera, utawala, kodi imewezesha nchi hizo kwenda katika nishati safi. Mazungumzo ya kitaifa yatatusaidia kupata huo uzoefu na ujuzi wa wenzetu wamefanikiwaje. Dhumuni la tatu ni kupitia na kujadili sera, sheria pamoja na mikakati ya kifedha na teknolojia itakayotuwezesha kuelekea kwenye nishati safi na salama. Majawabu yako mengi, mapendekezo yako mengi, maoni yako mengi kuhusu kutatua shida hii. Mazungumzo haya ya kitaifa yatatusaidia kupata mwelekeo wa njia sahihi za kule tunakotaka kwenda. Na vile vile changamoto hili, kongamano hili litatusaidia sasa kutafuta namna bora ya kufikia hayo malengo tunayoyatarajia, na mwisho kutengeneza ushirika na ushirikiano na maelewano na mwendo wa pamoja miongoni mwa wadau, collaboration and partnership. Kwa hili jukwaa litatoa fursa hiyo. Sasa kongamano hili kama nilivyosema ni la siku mbili, na naomba nitoe tu ratiba, nadhani mtagawiwa hapa. Kutakuwa na mijadala mbalimbali kwa sababu swala hili lina topic mbalimbali, na siku ile tutajipanga katika majopo mbalimbali katika hizo siku mbili. Kwa hiyo siku ya kwanza tutakuwa na ufunguzi na mkutano wa pamoja ambapo tutajadili kuhusu hali ya nishati ya kupikia nchini kwa ujumla. Tutakuwa wote kwenye ukumbi mkubwa. Alafu baadaye kutakuwa na jopo la kwanza la siku hiyo ambalo litajadili upatikanaji, upataji na kuweza kumudu gharama za mbadala wa kuni na mkaa. Hiyo session ya kwanza. Availability, affordability, accessibility ya alternative to charcoal and firewood. Kwa sababu lazima tujadili, je, huo mbadala wa kuni na mkaa unawezekanaje? Unapatikanaje? Tunamudu vipi gharama zake? Kwa kutakuwa na jopo mahususi hilo la kujadili hiyo topic Peke yake mahususi siku hiyo. Kwa wale ambao wana maswali kwamba sawa, mnataka tuache kuni na mkaa, mbona gesi ghali na nini, kutakuwa na wataalamu hapo siku hiyo wa kujadili hiyo topic. Jopo la pili litakuwa kuna hili swala la gesi, mitungi ya gesi ambayo inauzwa makampuni mbalimbali, biashara inaendelea, tunaona mitaani. Je, tukiwa na ndoto ya kuweka mtungi wa gesi kwenye kila nyumba hapa nchini inawezekana? Nini kifanyike ili tufikie huko? Kutakuwa na jopo la wataalamu wa biashara, fedha, uchumi, gesi waweze kujadili hiyo ndoto inawezekanaje. Kwa wale ambao wana interest na hiyo topic, kuna jopo siku hiyo kwa ajili hiyo. Jopo la tatu litajadili mambo ya gender, jinsia, nishati ya kupikia na ustawi wa wanawake Tanzania, kwa sababu wanawake ndio wanaoathirika zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na jopo la kutazama hayo mambo, nafasi ya wanawake, ustawi wa wanawake katika mabadiliko haya tunayataka.